Nakumbuka nadhani ni mwaka jana, mwaka juzi. Nakumbuka mwaka juzi wakati wa hafla ya chakula ambao huwa inafanyika kila mwaka, mgeni rasmi alikuwa Waziri Mkuu Mheshimiwa Majaliwa. Tukiwa pale kwenye ile hafla alitoa wazo zuri sana. Akamwambia Dr. Mengi, kwa nini usianzishe taasisi rasmi kwa ajili ya watu wenye ulemavu? Na hata akachagua jina ambalo angependa ama angemshauri kwamba liwe ndio linatumika kwa ajili ya hiyo taasisi. Mume wangu Dr. Mengi alikubaliana nalo na bahati nzuri taasisi ikafunguliwa. Na tunamshukuru Mungu kwamba taasisi ilizinduliwa wakati wa uhai wake, maana ametuwekea msingi ambao umetuwezesha sisi wote kuwepo hapa siku ya leo. Taasisi hii iliundwa kwa malengo ya kuendeleza yale yote yaliyoasisiwa na kufanywa na Dr. Mengi kwa watu wenye ulemavu nchini ili kuenzi na kuendeleza utetezi na ushawishi juu ya watu wenye ulemavu. Nakumbuka sana furaha alikuwa nao siku ya uzinduzi wa taasisi hii. Kama kuna yote aliyekuwepo akafanikiwa kuhudhuria, mngeona uso wake mngefahamu kabisa furaha iliyokuwa nao siku hiyo. Ningependa kuwashukuru washindi waasisi wa kwanza wa tuzo za ICANN Awards kwa kuitikia wito na kujumuika nasi siku ya leo. Wito huu ni wa kuwaita na kuwaomba kuja kujumuika nasi katika kupanga mkakati wa kuendeleza tuzo hizi kama alivyosema mkurugenzi wa taasisi Bi Shimemana. Lengo la kongamano hili leo kwanza ni kuwatangaza mabalozi wa tuzo za ICANN na pili kujadili na kutengeneza mkakati wa kuendeleza kazi na urithi wa Dr. Mengi aliotuachia kupitia taasisi hii aliyoianzisha kwa ajili ya watu wenye ulemavu nchini. Kwa kweli washindi wetu wa kwanza wa tuzo za ICANN, mna jukumu kubwa mikononi mwenu kuhakikisha kwamba nyinyi kama mabalozi mnatimiza vizuri majukumu yenu kama mabalozi, kuwaelimisha Watanzania kuhusu taasisi ya Dr. Mengi, kuwaelimisha Watanzania kwa ujumla kuhusu haki za watu wenye ulemavu, lakini kikubwa zaidi nyinyi kama washindi kuwa inspire watu wengine wenye ulemavu, kuonyesha kwamba vyote vinavyowezekana kwa mtu ambaye hana ulemavu vinawezekana pia kwa mtu ambaye mwenye ulemavu. Nipende kumpongeza sana mkurugenzi Bi Shimimana kwa kutambua umuhimu wa kuendeleza legacy hii na kushirikisha wanufaika watu wenye ulemavu ili tupate mawazo na ushauri mzuri wa kufikia malengo makubwa yaliyotegemewa na Dr. Mengi alipoanzisha taasisi hii. Mimi kama mdhamini na mjane wa Dr. Mengi ningependa kuwahakikishia watu wenye ulemavu kwamba tutakuwa wote bega kwa bega. Siwezi kusema asanteni. Siwezi kusema naweza kufanya yale ambayo mume wangu aliweza kuyafanya. Viatu vyake ni vikubwa sana. Lakini kwa nafasi yangu, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, nitajitahidi kadri niwezavyo kuhakikisha kwamba legacy yake inaendelea. Naahidi kutumia muda wangu na nafasi yangu kuendeleza yale yote, malengo yote yaliyoweka kwa ajili ya watu wenye ulemavu, kwa sababu najua hata huko aliko akiona tuko hapa, anapotuona tuko hapa, akiona kwamba tunashirikiana, akiona tunazungumza na kuhakikisha kwamba tunaendeleza malengo yake, upendo aliouacha kwa watu wenye ulemavu huko aliko, kwa kweli na uhakika kabisa sasa hivi atakuwa ana tabasamu kubwa sana usoni kwake. Nichukue nafasi hii kuwaomba nyinyi mabalozi na wadau ushirikiano wenu ili tuweze kufanikisha malengo yote ambayo tutakuwa tumeyazungumza leo katika kutetea haki na ustawi wa watu wenye ulemavu na kuwa na jamii jumuishi nchini.
Natumaini wako ambao mmepata nafasi ya kupata kitabu cha marehemu mume wangu Dr. Mengi cha I Can, I Must, I Will. Sijui nani amefanikiwa kukisoma. Mmefanikiwa kukisoma. Sawa. Title ya kile kitabu inasema I Can, I Must, I Will. Tafsiri ikiwa ninaweza, nitaweza, lazima niweze. Sasa sisi tuliobaki, Mwenyezi Mungu ametujalia uhai. Ni jukumu letu kuhakikisha kwamba tunatumia maneno haya kututia moyo, kuhakikisha kwamba katika uhai wetu tunasukuma gurudumu alilotuachia Dr. Mengi katika kutimiza malengo ya taasisi ya Dr. Reginald Mengi. Nipende kuwashukuru tena wote kwa kuungana na sisi. Niwaombe tu Watanzania kwa ujumla tuendeleze upendo kati yetu kama Watanzania, tuendeleze amani, lakini vile vile tukumbuke kwamba sisi wote kama Watanzania ni ndugu. Tuwe weusi, tuwe weupe, tuwe tuna ulemavu ama hatuna ulemavu, sisi wote ni ndugu. Tutambue kwamba kila mmoja ana haki sawa kama mwenzake. Tupendane, tushirikiane ili kila mmoja aweze kuishi maisha katika dunia hii kwa furaha. Sisi binadamu tusiwe sababu ya kuleta shida kwa mwenzetu duniani. Tujitahidi sana, Mungu ametupenda, ametuweka duniani, tutumie muda wetu kupendana, kusaidiana na kushirikiana. Na mwisho kabisa ningewatakia kila la heri mabalozi wa I Can Awards. Sina mashaka kwamba mtafanya kazi yenu vizuri, kwa sababu mimi ni mmojawapo wa wanafunzi ambao wamenufaika sana na mwalimu ambaye mimi nilikuwa namuita mume wangu pia ni mwalimu wangu. Nilijifunza sana kuhusu the spirit ya kujiambia kwamba ninaweza. Naamini kwamba na nyie mtaongozwa na hayo maneno ya kwamba ninaweza, na kwa kweli tutaweza na tutafika malengo ambayo tungependa kuyafikia. Asanteni sana.